Shafi, Shafi, ni sawa. Dada amekuja hapa duniani kututenganisha mimi na wewe ili mapenzi yetu yaishi, ila ni vigumu kututenganisha mimi na wewe, maana sisi majini tumekula viapo vikali sana. Wewe ni mume wangu halali, afu kumbuka mimi na mtoto wako. Kwa hiyo kuachana kirahisi haitowezekana. Dadangu amekuja kututenganisha mimi na wewe. Kututenganisha mimi na wewe ni swala zito sana. Mimi nakupenda sana, naomba tu usije kuniacha, usiniumize. Ila dadangu yule mimi nitadili naye, nitajua kitu gani cha kufanya, nitajua jinsi gani namdhibiti ili mimi nawe mapenzi yetu yaendelee. Haitokuwa rahisi mimi nawe kuachana, ni vigumu kabisa, yaani ni vigumu, haiwezi kutokea hata mara moja.
Unajua fika nimepitia changamoto nyingi sana kuhusiana na mahusiano yangu mimi na wewe. Nimeonekana sio mtu si chochote kwenye familia yangu kwa ajili yako wewe. Leo vipi wewe kuniacha mimi katika wakati huu?
Ndio maana nimekwambia haitowezekana wala halitotokea. Niamini mimi, dadangu nitamdhibiti, hawezi kutusumbua kwenye mapenzi yetu.
Sawa. Nitashukuru pia.
Umefurahi?
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa.
Vipi kaka, mbona unaongea mwenyewe?
Hamna shida yoyote mdogo wangu. Niko sawa tu. Na kiukweli ni kweli naongea peke yangu. Ila kwa sababu za msingi ambazo zinanifanya mimi mpaka niongee peke yangu, nikifikiria lile swala alilokuwa naongea siku ile mzee pale, huwa linaniumiza kichwa sana, linanitafuna kiasi kwamba nashindwa hata jinsi gani ya kulitatua. Na ndio maana sometimes unanikuta nakaa peke yangu, yaani na discuss sana.
Haya, maana kumbuka tupo wawili tu. Alafu mimi ni dada yako. Kwa hiyo ukisema usiniambie mimi utamwambia nani tena mwingine? Huna wa kumwambia.
Nalijua mdogo wangu, na najua kabisa jinsi gani unavyonipenda na mimi jinsi gani ninavyokupenda. Lakini kuwa na amani, hakuna tatizo lolote lile. Sawa?
Haya. Sasa mimi nimalize kwa shughuli.
Basi sawa, haina shida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mashallah, alhamdulillah. Inshallah.
Jana nimeongea na kaka na amenielewa na kuhusu ile zawadi yako. Vile nikabidhi pale nikaingia nayo ndani moja kwa moja, ila nilikutana na baba na nikamuelezea, maana pia aliniambia kwamba huko alikuja na alikukuta hauko vizuri. Kwa mimi nikamuelezea kilichojiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Asante. Asante sana. Asante. Wewe unakaa wapi?
Mimi nitakaa tu hapo baba.
Haya binti yangu.
Binti yangu Masha,
Be baba.
yaani nimekukuta njiani haukuwa mtu wa kawaida, na sio kawaida yako kuwa vile. Tatizo ni nini?
Mimi jana sikuwa sawa, kichwa kilikuwa kinanisumbua.
Oh, pole sana mama.
Asante.
Baba umuone. Jana mimi mwenyewe nimekutana naye, na kama nilivyokueleza pale kuhusu kaka, alimletea zawadi kaka, alipomletea zawadi kaka, kaka alipokea na kuitupa chini.
Katika dunia uongo ni jambo la kwanza, lakini ukweli ni jambo la mwisho. Unapokuwa muongo, basi kuna mafanikio utakayopata, na unapokuwa mkweli kuna makosa utakayopata. Hivyo basi vitu hivyo viwili kuwa navyo makini sana mama, kwa sababu utaponidanganya mimi, basi jua umejidanganya wewe, kwa sababu Shafiki ni kijana wangu mimi na wewe pia ni binti yangu. Sasa leo unapoona mtu anakukosea afu ukaficha yale maovu ukaufanya uongo kuwa ukweli, basi jua wewe ndio utakayeumia. Ni bora kufanya ukweli kuwa uongo ili wewe ufanikiwe jambo lako. Kwa hiyo umenikosea adabu. Ni heri uliponiona basi ukarudisha moyo wako nyuma ukasimama na ungenieleza jana ile ile, kwa sababu mchuzi wa mbwa huuliwa ungali moto. Ukipoa mchuzi wa mbwa huuli, maana utakuwa umeshapooza, na hali ya kwamba nyie wote ni vijana wangu. Sasa hilo mimi nitalifanyia kazi na tutalimaliza na litaisha, kwa sababu nyie wote ni vijana wangu. Nitakaa na Shafiki, nitakaa na wewe, tuone tofauti yenu iko wapi, tatizo lenu kubwa liko wapi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia ametuamrisha mengi sana katika dini. Binti anapofikia hatua ya ndoa ya kuolewa olewe, na kijana anapofikia hatua ya kuoa aoe. Sasa kama wewe uko tayari, na siku zote katika mapenzi si kwamba mwanamume ndo anamfuata mwanamke, hata mwanamke pia anamfuata mwanamume, na anakumwambia na kuomba, baba, naomba kijana wako anioe. Mshenga imekuja baada ya kutafuta heshima tu na taadhima, ndio sasa basi aje mshenga. Lakini tafsiri yake, mimi mwenyewe ni muoaji na kwenda kwa mzazi, bwana, nimekuja nataka binti yako nimuoe. Hizo ndo tafsiri ziko hivyo. Na hata wewe umemuona mwenzio na ukaona bora uwe naye karibu, basi mimi nashukuru, alhamdulillah, jambo la heri. Si kuna lingine lolote unataka kuniambia?
Sawa baba, nimekuelewa. Basi naomba unisamehe kwenye hiyo.
Basi insha Allah.
Awakam, kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya wanadamu na huwezi kuwaacha waishi maisha yao?
Dada, kwa hili utanisamehe. Jinsi ninavyompenda yule mwanaume siwezi kumwacha. Yaani kwa hili dada yangu, naomba tu ulinyamazie. Kama mimi ndo niliyolianza hili, basi mimi nitajua nalimaliza kivipi. Naomba usifuatilie maisha yangu.
Na ukaona haitoshi, ukaamua kuzaa naye.
Dada, kumbuka ni mapenzi. Hata kama sisi majini, ila mimi mwenyewe na haki ya kupenda. Nampenda yule mwanaume, siwezi kumwacha. Kumbuka majini tukila viapo, basi tunakula viapo kweli kweli. Naanzaje kwa mfano dadangu? Hapana, kwa hili tu utanisamehe.
Waache wanadamu waishi maisha yao, waache wawe na uhuru wao. Sisi huku tuna muda, ukipangiwa muda wa kuwa huru unaruhusiwa kuishi maisha yako. Muda ukishaisha unatakiwa uendelee na maisha yako, unatakiwa kurudi nyumbani.
Dada, nalifahamu, ila hivi sijui kama naweza kufanya hivyo. Siwezi kumwacha yule mwanaume, siwezi kumwacha. Hilo dadangu utanisamehe. Fanya tu mambo yako mengine, yaani hilo naomba uliache, usigusie hata mara moja.
Awakam, ili sasa sio ombi, ni wajibu. Unapaswa kufanya. Sikuombi, sikubembelezi. Mkabidhi mtoto wake, urudi nyumbani ukaendelee na maisha ya ujinini. Muda huku umeisha. Sikuombi.
Dada, Nitalifikiria hilo.
Hakuna dada. Utafikiria?
Ndio.
Hakuna cha kufikiria hapo, hatuna mjadala, tumemaliza.
Shafii, nikiwa na wewe, yaani najihisi ni mtu wa pekee sana, maana nakuwa na furaha sio ya kawaida.
Sijawahi kupata furaha kama hii unayonipa. Na kingine, babako anahitaji uwe na mwanamke mwingine. Hajui kama wewe ni mume wangu. Anahitaji akutafutie mwanamke mwingine. Na sisi majini tuna wivu sana. Sihitaji uwe na mwanamke mwingine yoyote, Shafii. Yaani hadi nikuruhusu mimi uwe na mwanamke mwingine yoyote. Na sisi majini hatupendi uchafu. Na babako ametoka msikitini, yupo njiani anakuja. Hataki uwe na mwanamke mwingine, yani mimi. Hajui kama una mwanamke. Sijui kwa hilo utanisaidiaje.
Ni kweli unachokizungumza. Huwa babangu anasimamia sana kwenye upande wangu. Na hilo swala la kuzungumza kwamba mimi sina mchumba huwa ndio imekuwa wimbo wa taifa kwake. Kwa sababu anahitaji kuwa mimi kama nyinyi vijana wengine ambao ni wachumba zao na ni wasichana zao. Na hicho kinachomfanya baba mpaka anihisi mimi vibaya kuonekana kwamba sina nguvu za kiume. Alikuwa hajui kama mimi na wewe tuko kwenye mahusiano gani.
Sasa basi, nakwambia hivi, kama babako hajui kwamba una nguvu za kiume, atakuja kujua tu kama una nguvu za kiume.
Samahani sana mzee wangu kwa hichi kitendo ambacho nitaenda kukwambia. Ni kuna utofauti mkubwa sana kwa sasa unaoona. Lakini mzee, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa sana muda mwingi sana. Hususani wewe mzee. Ulikuwa unanifikiria mwanao niko vibaya sana. Ukaniambia maneno kibao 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 kwa kunishtumu kwamba mwanao naweza nikawa siko sawa kiafya. Nimeamua kufanya kile ambacho ulichokuwa unakihitaji kwa muda mrefu sana mzee wangu. Na yote hayo nilikuwa nasubiria mpaka pale ambapo mimi napomuona mtu sahihi upande wangu. Kiukweli nimefuata ahadi ya Mwenyezi Mungu. Huyu unaomuona hapa mbele ni mke wangu halali kabisa na wa ndoa. Na hivyo huyu unaomuona hapa ni mjukuu wako ambaye ni mwanangu mimi. Kwa hiyo mzee, kiukweli naomba unisamehe kwa hili. Najua nilikukosea mzee wangu, lakini sikuwa na maana mbaya.
Alhamdulillah. Nashukuru sana kusikia hilo na nafurahi zaidi. Shafi, mbona umetuleta hapa? Na ya kwamba miji mizuri ipo ya kifahari kabisa kukaa tukazungumza haya, lakini wewe ukaamua kutuleta hapa. Sawa. Na kingine, vipi ufanye haya maamuzi pasipo kunishirikisha mimi baba yako? Na unajua kabisa mimi nilikuwa natamani, nataka kuona hili lifanyike, lakini wewe ukaamua kulifanya kimya kimya peke yako.
Kwa hilo baba, tunaomba tusamehe kwa sababu ndio hivyo tumekosea sisi wanao. Ni kweli kama anavyosema, huyu hapa ni mjukuu wako, huyu ni mume wangu halali kabisa. Mimi ni mkwe wako.
Shafik, anaitwa nani?
Mzee, huyu anaitwa Awakam.
Hawa Kam. Oh, alhamdulillah. Na huyu
Huyu anaitwa Faisal.
anaitwa Faisal. Vizuri sana. Vizuri sana. Mimi nashukuru jamani. Nashukuru kwa hili kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tusije tukazini. Na kama endapo kweli umetekeleza agizo la Mtume Muhammad, umeoa kwa ndoa, basi mimi nasema ni jambo la heri, maana zinaa si jambo jema, sababu ametuamrisha Tusije tukazini wala tukaziniwa. Wanawake wasiziniwe, wanaume msizini, mpaka pale itakapofikia wakati wa ndoa, basi wewe uoe kama dini inavyotuamrisha. Endapo kweli ndoa yenu imekuwa thabiti kabisa, haina matatizo, mimi ni na furaha iliyopitiliza. Nashukuru sana kwa hili mlilothubutu kulifanya.
Mimi nimekuelewa mzee wangu, na pia niombe samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Shafiki kijana wangu, wala katika hili hujanikwaza mimi. Tena hujanikwaza kabisa. Na hii kinywaji na kunywa. Nimefurahi sana. Tena sana. Haya. Hawa kama
Abeba.
Binti yangu. Wazazi wako wako wapi?